Ujerumani inakumbwa na mgomo mkubwa kabisa kuwahi kutokea, ambapo mipango ya safari huenda ikaharibika kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege hapo Ujerumani, ikiwa ni siku 4 tu baada ya mgomo wa vyombo vya usafiri wa umma katika jimbo la North Rhine-Westphalia. Viwanja vikubwa vya ndege vya Frankfurt, Munich, Hamburg, Stuttgart, Hanover na Bremen ni miongoni mwa vile vitakavyoshuhudia mgomo huo mkubwa wa wafanyakazi siku ya Ijumaa, na tayari wasafiri wameshatumiwa onyo la uwezekano mkubwa wa kufutwa na ama kucheleweshwa kwa safari zao. Shughuli pekee ambazo zitaruhusiwa kuendelea na waandaaji wa mgomo huo ni zile zinazohusiana na utumaji wa misaada kwa waathirika wa tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria. Mgomo huo unazidisha mtafaruku kati ya vyama vya wafanyakazi na serikali kuu ya Ujerumani na za majimbo, wakati kukitazamiwa duru mpya ya majadiliano juu ya mkataba wa miezi 12 ya mapatano kwa wafanyakazi wa sekta ya umma hapo tarehe 22 na 23 mwezi huu. Chama cha wafanyakazi Verdi na jumuiya ya huduma za anga DBB vinataka ongezeko la asilimia 10.5 au kima cha chini cha euro 537 kwa takriban wafanyakazi milioni 2.5 wa umma. Mbali na mazungumzo hayo juu ya sekta ya umma, makubaliano ya mapatano ya pamoja yanaendelea kujadiliwa kwa ajili ya walinzi wa viwanja vya ndege walioajiriwa na serikali kuu na wenzao walioajiriwa na serikali za majimbo. Hii si mara ya kwanza kufanyika kwa migomo kwenye sekta ya usafiri katika siku za hivi karibuni. Katika jimbo lenye watu wengi zaidi nchini Ujerumani la North Rhine-Westphalia, hapo jana kulifanyika mgomo mkubwa wa vyombo vya usafiri wa umma kwa madai hayo hayo ya ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi. Mwezi uliopita kulikuwa na migomo pia kwenye viwanja vya ndege vya Berlin na Dusseldorf. Naibu mwenyekiti wa chama kikuu cha wafanyakazi cha Verdi, Christine Beierle, amesema kwenye taarifa yake kwamba kupanda kwa gharama za maisha, bei za juu za nishati na vyakula kumewaweka wafanyakazi wengi kwenye hali mbaya kabisa kuwahi kushuhudiwa, kiasi cha kwamba wengi wao hawajui vipi walipe nyumba wala chakula chao. Wanahitaji pesa zaidi ili kujikimu maisha yao. Ujerumani inakabiliwa na upungufu mkubwa wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege, na Verdi inasema njia pekee ya kulitatua tatizo hilo ni kupandisha mishahara. Wachambuzi wa masuala ya usafiri wa anga wanasema mgomo wa siku ya Ijumaa unatazamiwa kuathiri pakubwa shughuli za usafiri wa angani na njia zenyewe za anga, kwani kutahitajika wahudumu wengi zaidi kuzifanyia njia za anga kubaki salama. Chama kikuu cha wafanyakazi cha Verdi kina dhima kubwa kwenye miundombinu ya njia za usafiri wa angani, kwani wanachama wake wanawakilishwa chini ya makubaliano ya mshahara wa wafanyakazi wa umma. Mwezi Aprili mwaka 2018, safari zinazokaribia 1000 za ndege zilifutwa kote Ujerumani baada ya majadiliano ya mapatano ya pamoja kufeli. Makumi kwa maelfu ya wafanyakazi kwenye majimbo 8 waliacha kazi. Mbali na viwanja vya ndege, huduma za usafiri wa umma, vituo vya kulea watoto, kliniki na mabwawa ya kuogelea pia ziliathirika. Wakati huo huo, maelfu ya abiria wamekwama kwenye viwanja vya ndege leo hii siku ya Alhamisi kutokana na tovuti za shirika la ndege la Ujerumani la Lufthansa kushindwa kufanya kazi kutokana na tatizo la kimtandao. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.